Kwa ajili ya kuja kuchukua chakula kwa ajili ya watoto yatima ambao tunawapelekea sasa hivi kituo ambacho kipo Mburahati. Kama unaona hapa tuna mchele kilo 100, huu hapa mchele mzuri super, lakini pia tuna sembe kilo 25 tano, tuna unga wa ngano, tuna ndoo za mafuta, lakini pia tuna vitu vingine vingine hapa, vyote tumevinunua hapa kwa ajili ya ndugu zetu mayatima kuwapelekea. Safari ya kwenda kwenye kituo cha watoto yatima kama unaona hapo ni Umoja Association, tuko kwenye kutekeleza. Jamani, tunaingia kwenye kituo cha watoto yatima, ndo humo tunaingia. Salamu alaikum. Jamani, salamu alaikum, salamu alaikum.
Salamu alaikum. Hamjambo? Jambo. Salamu alaikum. Jambo.
Na wewe? Aya. Jamani, tushafikisha chakula hapa kama unaona, tunapakia pakia mradi watu waweze kupeleka hivyo. Mtazamaji wa DTV, tuko kwenye kituo chetu cha mayatima kama unakiona kipo na watoto wengi tu hapa, lakini pia mlezi wa hiki kituo ni mzee yule pale. Lakini kama unaona hapa pembeni tumeleta vyakula mbalimbali, lakini pia kuna watoto wengi, kuna watoto wa kike, lakini pia kuna watoto wa kiume. Hiki kituo kinaitwa Goda, kituo cha Goda kipo Mburahati.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Habari za leo, poleni sana na majukumu. Wapenzi, marafiki, ndugu na jamaa, kama unavyoona hapa tuko na watoto wetu, ni mtoto wako, lakini pia sisi sote tuwasafiri. Lakini kama unavyoona hapa na bango linavyoonyesha, tuko kwenye familia hii na tuko na baba yetu mpendwa, yeye ndiye mlezi wa hawa watoto. Ni watoto yatima, lakini pia ni wacha Mungu vizuri, lakini yuko baba yetu hapa, yeye ndio atakwenda kuwalea katika hekima na kimo. Lakini New Umoja Association kama unavyoiona hapa iliamua kutembea na kuangalia leo au waende wapi. Wazazi wenu wameona leo waweze kuwafikia kwa sadaka mbalimbali. Hawa ni New Umoja Association. Ni wazazi wenu wengine hawapo hapa Tanzania, wako nchi nyingine huko. Sadaka zao wakaamua leo waweze kuwafikia. Assalamu alaikum. Lakini leo nitakutana na mzee kidogo, atatupa kidogo picha kidogo ya kutuelezea historia fupi katika hichi kituo cha Goda. Baba yetu, habari za leo na unaendeleaje?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kukutana sisi sote hapa kutembelewa na taasisi yenu. Hiki kituo kinaitwa Goda Muslim Center na ilianza hapa Manzese mwaka 1990. Lakini huko nyuma tulikuwa tukifanya hizo shughuli zetu katika nyumba ambazo tulikuwa tumepewa na ndugu zetu Waislamu, kwa maana ya tulikuwa hatumiliki hizo nyumba, na kwa bahati tumekuwa tunadumu kwa miaka kadhaa kutoka nyumba moja mpaka nyumba nyingine, na tumefanya hizo kazi kuanzia mwaka huo 90, lakini kwa sasa ndio tunamiliki jengo hili baada ya kuwa katika hizo nyumba na wenye majumba hayo wakiwa na mahitaji yao mbalimbali. Baadaye Mwenyezi Mungu akajalia baadhi ya watu wakachenga pesa zao wakanunua jengo katika sehemu hii ambayo lilivunjwa, alafu likajengwa jengo hili. Kwa hili ndio jengo ambalo linamilikiwa na hii taasisi ya Goda. Na kama unavyoona vijana wengi huko nyuma walikuwa wanatoka hapa hapa Dar es Salaam, lakini kwa sasa vijana wengi wanatoka vijijini, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu huko kuna changamoto nyingi.
ambazo Mwenyezi Mungu amejalia sisi kuona, na mpaka sasa hivi hii ndio familia yetu, na tunashukuru. Karibuni sana.
Asante sana.
Na tunashukuru kutembelewa nanyi na karibuni sana.
Mzee, idadi ya watoto wako ni wako wangapi?
Wako 80.
Wako 80. Inshallah. Asanteni sana na sadaka yako ambayo umeitoa imeweza kufanya kazi. Viongozi wa New Umoja Association, hongereni sana kwa grupu hili zuri ambalo linafanya kazi nzuri na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amin.
Kwa niaba ya viongozi wa New Umoja Association wanawapenda sana na wanawatakieni baraka njema.
Asanteni sana. Amin.
Na Mungu awabariki sana.
Amin. Amin.
Asanteni.
Kwa mtazamo wangu, changamoto kubwa ni namna ya kuwafikisha hawa ili huko mbele wawe ni vijana wenye maadili mema, wenye kupenda dini yao na wawe na ilmu stahiki ambazo zitawafanya ziwasaidie kwenye maisha haya na maisha yajayo. Kwa hiyo sisi kwenye mfumo wetu ambao tunakuna nao watoto, tunachotazama sisi tunahitaji wengi wao wawe wamefikia yale malengo ambao wamefikia mpaka vyuo vikuu, kwa maana ya katika uwezo wao wa kiimani wao wamefikia levels hizo, na katika hata hizi elimu nyingine ambazo wanaziita za secular pia wao wameishia kwenye level hizo. Kwa hiyo changamoto yetu ni ule uchumi wa kuwasomesha. Mara nyingi wanaweza wakapatikana wachache ambao wanaweza wakapata sponsorship wakapita, lakini kuna wengine ambao pia wanastahili, wameshafikia mahala wanaweza wakasoma masomo ya juu, mara huwa panatokea kukwama kidogo, lakini yote hayo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi kituo chetu kimeanza mwaka 1990. Wengi wao sasa hivi wanaweza wakasimama kwa miguu yao wenyewe. Wengine wako huko serikalini, wengine wako kwenye private sectors, na kuna wengine wamejiajiri wenyewe na wanaendeleza maisha vizuri tu. Yaani kwa maana nyingine sasa hivi tuna wajukuu wengi. Naam.
Naitwa Kudra Omari. Tunawashukuru sana. Asanteni.
Kwa majina naitwa Nasir Rajab, natoa shukrani. Asanteni sana kwa kutuletea hivi vitu, Mungu atawajalia. Asanteni sana.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Allah ya Allah ya Allah, ya malja al-qasid ya ghawtha ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ma kunna wala baqina inna da'awna fastajib amin. Allah ya Allah ya Allah, ya malja al-qasid ya ghawtha ya Allah,
تصدقنا ولا صلينا.
Ya Allah,
أنزلا سكينة علينا.
Ya Allah,
ثبت الأقدام إن لاقينا.
Ya Allah, نحن الأولى جاءوك مسلمين. إنا دعونا فاستجب آمين. Allah ya Allah ya Allah, ya malja al-qasid ya ghawtha.
والمشركون قد بغوا علينا.
Ya Allah,
أرادوا فتنة أبينا.
Ya Allah,
قد تداعى ذنبهم علينا
Ya Allah,
وفق الأحاديث التي روينا.
Ya Allah, فارددهم اللهم خاسرين.
فارددهم
إنا دعوناك فاستجب آمين. الله يا الله يا الله يا من جاء القاصد يا غوثاه.
الله يا رحمن يا رحيم
يا الله
الله يا حي يا قيوم
يا الله
الله يا قوي يا قدير
يا الله
الله يا علي يا عظيم.
يا الله. ينبغي للقوم أن يعلونا إنا دعوناك فاستجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه.
الله يا لطيف يا عليم
يا الله
الله يا رؤوف يا حكيم
يا الله
الله يا تواب يا حليم
يا الله
الله يا وهاب يا كريم.
يا الله.
العلا.
تجعل العدان دونا إنا دعوناك فاستجب آمينا.
Dawa.
الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه.
Nakatiana dawa. Tunakatiana msasa.
الله يا لطيف يا منير
Tunakatiana. Hizi hapa.
يا الله
الله يا ملك يا قدير
يا الله
الله يا مولى ويا نصير
يا الله
الله أنت الملك الكبير.
يا الله.
ليس
أنا لك معجزين إنا دعوناك فاستجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه.
الله يا شاكر يا شكور
يا الله
الله يا عفو يا غفور
يا الله
الله يا عليم يا خبير
يا الله
الله يا فتاح يا بصير
يا الله يا الله
الله يا باطن يا وكيل
يا الله
الله يا صادق يا جميل
يا الله
الله يا حافظ يا كفيل.
يا الله.
حافظا
لنا وكن معينا إنا دعوناك فاستجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه.
Al-Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين. آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين. آمين.
صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
آمين.